Inakwanga siku ya Jumatatu, lakini imeahirishwa, imeletwa ikuwe siku ya Jumapili. Tuliagiana ama tuliagree ili soko ikuwe Sunday kwa sababu hatutaki mtu yote afungue biashara on Monday. Jambo la pili, kila mtu alisikia vile baba aliongea, si mlisikia? Tunataka kusema polisi kama hana uniform, we shall treat you as a terrorist, as a thief and somebody who has come to deny us our right. Migori power! Migori ria! Sisi kama bunge la wananchi ya Migori tumeamua na tu kuenda kwa ile mkutano ambayo ililetwa pale na macartels. Hata gavana wetu Ochilo Ayacko alikataa hiyo upuzi na hiyo ujinga, hakuenda kwa hiyo mkutano ambayo ililetwa pale na wakora. Tunataka kusema sisi hatutambui Ruto kama nani? Kama rais. Na hiyo ndio msimamo wetu hapa Migori County. We don't know Ruto because it's Mr. Promise. Kama mtu anatoka Nairobi Jothurwa. Yaani mtu anatoka Nairobi amepanda ndege ya nini ya polisi, anashuka Kisii, alafu ana promise watu wa Kisii eti anawapatia kompyuta 100. Ni ujinga ama sio ujinga?
Ujinga.
Ni ujinga ama sio ujinga?
Ujinga.
Watu wa Migori tunasemaje? Hatumtambui. Tunasemaje? Hatumtambui. Jambo langu la tatu, nataka nifanye hivi. Kuanzia hiyo Monday tulisagree na wafanyabiashara wote hiyo siku, tafadhali usijaribu, kila mtu akuwe kwa barabara. Hii vita ambayo tunapigania sio ya Raila Amolo Odinga. Hii ni maisha yetu ya siku za usoni. Ndio maana sisi watu wa Migori tumeamua kama vijana. Sasa angalia hii umati. Hawa vijana hawana kazi wote. Hakuna mtu, hao watu wengi wao ni watu wa mjengo. Wengi wao kuna wengine wanauza hapa kahawa, si ndio? Kuna watu ambao wanapaka rangi hapa. Tunataka huyo Ruto na hiyo Gachagua yake. Kama unaheshimu vijana wa Kenya, kazi mtaani irudi mara moja. Tumesema ama tujasema?
Tumesema.
Hii pesa sio lazima iko na hakuna tafadhali. Vijana wanataka kazi ya mtaani irudi isaidie wale ambao walikuwa wanasaidika pale, si ndio?
Si ndio?
Wale wazee, leo nilikuwa natembea pale mashinani jameni, watu wa Migori, nilienda kufanya uchunguzi yangu 1 2 3 pale mashinani. Wazee wanalia, wamama mayatima, wale mayatima, wamama wajane. Tunataka ile pesa ya serikali ambayo walikuwa wanapewa kila mwezi ipewe bila tafadhali. Tumesema ama tujasema? Wazee wapewe pesa yake, wasaidike nayo. Tumeelewana watu wa Migori? Hiyo tutakutambua kama rais. Kama hakuna, hatukutambui. Jambo la nne, jambo langu la nne, Mr. Gachagua, Raila alikuwa kwa siasa kabla hata hujazaliwa. Kama ulikuwa mayai. Na usipoheshimu baba Raila Amolo Odinga, hapa Migori tuko na sheria zetu ambayo tunapitisha kama watu wa Migori, kama wananchi wa Migori, kama youth wa MDD hapa Migori County na spika la bunge la wananchi, tunahakikisha ya kwamba sisi hatuna heshima na wewe. We don't respect you. Not because you don't respect Raila, because you are a fool. Nimesema ama sijasema? Because you cannot tell us you are a symbol of national unity and you go to the podium, you keep on abusing Raila left and right. Left and right. Whom do you think will respect you as the deputy president of this Republic of Kenya? Nobody. Juzi tulikuwa Nairobi, tulitamani sana ujitokeza hapo nje ya hiyo State House. Ungeona. Ungeona wanaume walikuja Nairobi na sio uongo. Tuliwatamani sana. Tuliwatamani sana mjitokeze nje mpambane na sisi. Na this time round hata kuna kikosi ambayo inakuja Nairobi kupambana na nyinyi. Lazima Wakenya wapate zile vitu ambao wanafaa wapate. Malipo ya shule ya HELB. University students wanataka HELB ikuje mashinani ili watoto wasaidike. Karo ya shule lazima ikuwe wapi? Chini. Bei ya chakula lazima ikuwe wapi? Chini. Cha kushangaza watu wa Migori, hamkuwa mmejua hii.
Wacha nitoboe siri Kenya mzima, na hii nataka iende mbio mbio kabla haijasahaulika hapa kwa hewa. Hii mbolea walikuwa wanatugawa, walikuwa wanagawa watu ni mchanga jameni. Leo nimetembea hapo Uriri constituency penye jamaa alikuwa wa wale ambao wameweka hii mbolea, haki ya Mungu mbele ya Mungu ni mchanga. Na niliwaambia watu hii jamani mkora. Fake fertilizer. Fake fertilizer. You cannot cheat Kenyans until now you are giving us nini byproduct of other nini. Baada ya kupeana fertilizer unatupatia mchanga. Nani alikuomba hiyo mchanga yako? Niliambia watu. Niliambia watu. Bunge power. Bunge power. Tafadhali kidogo. Nataka niwaambie Wakenya, kama kuna kitu rais analeta kwa maeneo zenu, mkuwe waangalifu. Saa hii nasikia GMO inaingia Kenya siri siri. Hii mahindi mnaagiza nje imepitia kwa KEBS ama imepitia kwa KRA wakachunguza kwa kampuni kama Kemri. Hii mchele mnaleta ni ya wapi? Tunataka kujua imetoka wapi na imethibitishwa na kampuni gani na imepitishwa kwa sayansi gani na ikapitishwa ili kulike. Migori wawinjere kanyo.
Wawinjore.
Hao jamaa makatels wameanza kuumiza Wakenya. Kama mbolea ni fake. Kompyuta ndio jamaa anatoka Nairobi kukuja kupeana promise ya kompyuta. Sasa hii Mr. Promise, tafadhali Wakenya wamechoka. Na hii maandamano baba, tusizidi kwa watu wa Migori na kuomba ikuwe kila siku. Tunasemaje? Ikuwe kila siku. Kama tunawasha Monday, ikuwe kila siku. Otherwise, ngoja nikaribishe watu ili waongee moja kwa moja. Na unachukua kama dakika 2 kama ni mingi tafadhali.